Aya, Mr. Speaker, kuna vitu mbili nataka kuclarify. Kitu ya kwanza ni Dish na county. I have on two points. Ile Dish na county, alafu na hii mwenzangu amesema Morris ametujengea hospitali Mountain View. Naanza na hiyo swali ya Mountain View ilijengwa na NMS. NMS ndio ilijenga hospitali wakati ya Uhuru Kenyatta. Hiyo sio Morris, that is very wrong. Dish na county, nataka kuambia wenzangu wajue kwanza, county ina allocate 60% ya revenue ya county, 40% inaenda kwa Dish na county. Hiyo 40, hiyo 100% ya county, 40% ni Dish na county, ambapo inakata chakula na salary ya wafanyakazi. Hii pesa wamama wazazi wanalipa shilingi 5. Hatujawahi ambiwa na Governor Sakaja zinaenda wapi, ambapo hiyo pesa ya Dish na county iko well funded 40% ya revenue yetu.
Asante sana. Mimi ndio speaker, naitwa Matthew. Jambo ambayo ningependa kusema wenzangu ma senators, wakati tunakuja hapa kupiga siasa, tupige siasa ambaye ni ya development na tupige siasa ambaye inasaidia watu wote. Inasaidia county, inasaidia national government na inasaidia sub county. Kwa hivyo tusipige siasa ya kusema mtu fulani mbaya, mtu fulani mbaya, kwa ethnic ya mtu mwingine. Hatukuja kuja hapa kuongelea juu ya mtu, tuongee mambo ya maendeleo. Wewe ukifika wakati wako wa kwenda kumtoa mtu, usiseme ya kwamba either Morris apotee ama nani apotee. Hiyo ni speech ambaye haikufurahishi matamshi kama hii hapa. Morris is a human being. Amelinda, ameongoza hapa kwa miaka 10. Mtu kurudishia kiti mara 10, siku miaka 10 sio mchezo. Tafadhali sana tupongeze mdomo zenu, tupunguze kwa maneno ambayo zingine ni ya kuongeza uchumi kwa watu na kuongea mambo ya ukabila. Waluhya amechukia Waluhya, sijui amefanya ni hapana. Sipendi hiyo. Nataka tuongee kama Senate jambo ambayo inafanya kaunti yetu iendelee ama sub county iendelee mbele. Asante, naomba kumpa ndugu yangu aongee, na kama kuna jambo anataka kusema, nataka nifunge baada ya watu wawili alafu nifunge.
Mimi niko na point kidogo sana ningependa ku address na kuanzia kwa MCA point kama tatu. Nataka niongelee Morris kwa sababu mimi ni mtu wa Mountain View. Najua ulipigania hata kama sio ulijenga hiyo hospitali ya Kishagi, at least ulilobby. It's what you call lobbying. Na ukiendelea kuna ile ambayo pia ulipigania watu wakatoka kwa public land, ndio hospitali ikapatikana. Mheshimiwa, uliongelea mambo ya social hall. Na unajua kwenye hiyo shamba ya social hall iko, tafadhali hao watu wahame haraka sana, social hall itoke iwekwe hapo. Na kuna watu ambao mheshimiwa wamekuwa mikora, wana fence kwa chief public land. Tunataka u act with speed. Kitu ya tatu nataka ku advise mheshimiwa Tim Wanyonyi. Na sakosa nafasi ya kukupata kwa sababu pia mimi niko busy na mipango zangu. Mheshimiwa, tafadhali toka ODM na uingie kwa chama ya DAP na utakuwa governor. Kwa sababu ukingoja ya kwamba eti mpaka ikuwe too late kama 2017, 2022, hawa jamaa wamesha tena kupangia watakukaranga. Toka ODM, wewe ni brand Nairobi, hata ikiwa ni nyumbani tutakupigia kura. Kuja uchukue ugavana. Wale watu ambao walikukaranga kwa chama na ticket ni wale wale bado wako. Na mambo ya zoning uliona venye ilifanyika, bado wamechukua Sakaja wameweka kwa mkono. Hata kama Sakaja atapita kura, wanasafanya mtu mwingine achukue hii ofisi ya governor, ambapo maybe utakuwa wewe ama Sakaja. It may be very slippery na mtu yote anasapita nayo. Kwa hivyo before it's too late, before it's too late and then you think of the next maybe next option kama masaa imeshapita ama wakati ishapita. Don't buy time. Out of ODM, join DAP, we will support you, you'll become and plant your MCAs on the ground.
Thank you. Wewe mwisho ni huyo, malizia na ufunge.
Mi
Huyu ndio wa mwisho.
naweza ambia members wa Westlands, sitaki kuongea mambo ya siasa. Kwa saa hii nilishatoa maoni yangu. Watu wakuje bunge hapa tusemezane. Bunge ni ya Westlands. So hii bunge inakuanga kila siku. So kama katika ile pilika pilika zako za kupita, hii ndio headquarter ya bunge Westlands. So tunaambia members wote wale wanajua siasa, wale wanataka kuja kuchambua mambo ya viongozi, wakuje hapa tuchambue mambo ya siasa na tujue mambo ya development inaendeleaje. So hiyo ndio nilikuwa nataka kusema. Yes, mnasema timu atajenga. Hiyo ni maoni yenu.
Mkijiweka vizuri, hata kosa kuleta mabati, hata kosa kuleta mbao, tujenge bunge ikuwe kubwa. So mi hayo tu venye speaker amesema, siasa sio uhasama, sio matusi, ni maoni. Ni hayo tu. Nimefungia.
Hii ni bunge ya Westlands na viongozi wengi walitoka kwa hii bunge.
Kwa viongozi.
Mtu kama Mheshimiwa Hamisi Malea alikuwa akikuja bunge hapa, hii bunge ikakuja ikavunjwa, lakini sisi vijana tumeamua kusimamisha hii bunge yetu ya Westlands, na tunaomba viongozi wote kutoka kwa incoming governor mpaka kwa MCA, tunaomba mtujengee bunge yetu. Ikiwezekana hii bunge mtujengee kwa hii mwezi. Tunafanya bunge asubuhi na jioni, tunanyeshewa, mvua inatupiga, jua inatuchoma, hata hatuna mahali pa kukaa. Kama leo imebidi tumeomba mahali hema na tumeomba viti, hapa ndio tumekaa. So tunaomba watu wa Westlands, MP, MCAs, mtujengee bunge ya Westlands wananchi. Ni hayo tu, Mungu awabariki.
Sema iko wapi? Sema bunge iko wapi?
Bunge iko Mountain View, Shell hapa DBN, Total opposite Totally. Tafadhali tunaomba waheshimiwa mtujengee.
Wazi, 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 wazi.